Mama nyuma tafadhali.
Vile nimesimama nyuma.
We are okay with any route, right? It should not be an issue that should divide Kenyans. Whichever route it goes, for this team, we are comfortable. Yeah, because we are interested with the end result. The end result, as documented in the report, we are comfortable, whether through parliament or otherwise.
Kwa majina naitwa Ali Wario, ni mbunge wa Bura. Hii ni kundi ya team Tana River, Isiolo na Marsabit. Tumekuja pamoja kwa lengo na maudhui moja, kuzungumza juu ya masuala ya ardhi. Masuala hii chimbukizo yake ni legal notice 150 iliyotolewa juzi. Tunasisitiza na tumekubaliana tukasema iondolewe haraka iwezekanavyo, la sivyo tutakwenda kotini kuipinga. Pili ni masuala ya uwiano. Mara nyingi katika taarifa ya habari utasikia maafa Marsabit, maafa Isiolo, maafa Tana River. Mara hii tumesema uwiano, tulete mila na desturi yetu ndio iwe nguzo ya kutushika pamoja na iwe ni kielelezo kwa taifa ya Kenya. Mwisho kabisa ni masuala ya BBI. Tunampongeza Mheshimiwa Rais moja kwa moja kwa BBI. Tegemeo yetu kubwa kama wafugaji katika taifa ya Kenya ama watu wanayotoka sehemu kame ni gatuzi. Tunaambiwa kwa BBI gatuzi itaboreshwa zaidi, maana ile rasilimali inaongezwa maradufu. Kwa hivyo tunataka kumhakikishia rais, tunangojea amri kwako. Kesho asubuhi ukisema ni bunge, tuko na wewe. Ukisema ni referendum, tuko na wewe. Mheshimiwa Rais, kwa hii tuko na wewe, sako kwa bako.
My name is Honorable Dido Raso. I'm the MP for Saku and the chairman of the team. We as the people of Tana River, Isiolo and Marsabit are one people with one destiny. Today we are gathered here, the governor and 18 members of parliament, both the Senate and the National Assembly. The issues that we discuss, first of all, we support the presidency on the current position of the BBI. 100% we are in agreement, and we thank the president for actually bringing the nation together. We believe going forward, Kenya will be one nation, one people. Secondly is on the issue of land, and specifically the issue of Isiolo. The leaders from Tana River, Isiolo, and Marsabit are very clear that the current arrangement that is brought about by legal notice 150 of total adjudication of Isiolo County is unacceptable. We are pastoral people, people with cattle, sheep, goats, and camels. We need grazing land, rangeland. So for that reason, any attempt going forward to subdivide our land in this region without adequate and full public participation is unacceptable. And that legal notice number 150 must be withdrawn immediately. Finally, it is on the issue of using culture to bring about cohesion and harmony amongst our people. For many years, our region has been associated with conflict, killing and dying. But going forward as leaders, what we are saying, we need to bring our people so that we are able to focus on development.
Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kushukuru sana wenzetu, hasa gavana wetu wa kaunti ya Marsabit kuungana na sisi kama wajumbe wa team county. Hii jambo la team imeanza ile bunge ambalo lililopita, na sasa tumekuwa hata wengi kwa idadi, na ile imeonekana ni ya kwamba hizi namba zetu tutaitumia Tutembee katika hizi kaunti zetu ya Tana River, ya Isiolo, ya Marsabit, tukiongelesha wakazi wetu mambo ya amani, mambo ya maendeleo. Vile vile nataka nichukue nafasi hii nishukuru serikali kuu kwa kutusaidia wakati hii ambazo tulikuwa na hizi janga la mfuriko. Vile mnajua tulikuwa siku ya Jamhuri Day tulikuwa Iresaboru, tukaenda Gafarsa kuangalia hali ya wale watu walikuwa pale. Wakati huo mwingine tulipewa support ya chakula na Ministry of Devolution tukapeleka. Na sasa naomba, kwa sababu sasa juu ya hiyo mambo ya flood kuna ugonjwa zimejitokeza kama cholera, kama malaria na kadhaa. Kwa hivyo tunaomba serikali, kwa sababu hiyo ni shida tuko naye kule Tana River, tuko naye hapa Isiolo na tuko naye kule Marsabit. Tunaomba wakati hii watusaidie, watuletee madawa, watuletee zile na food items, kwa sababu kuna watu wengi ambayo wamekuwa displaced, wako nje, hawana pa kwenda, barabara hazipitiki. Na nikimalizia niseme ya kwamba hii mfuriko imeharibu barabara zetu ambazo hata zilikuwa mbaya mbeleni. Sasa madaraja zimebebwa, hata hapa hii sehemu ya game watu wameshinda kucross kuja upande ya town kwa sababu hakuna barabara za kupitia. Zile bridges, foot bridges ambao raia walikuwa wamejiwekea zimeenda. Kwa hivyo tunaomba, tunaendelea kuomba sisi kwanza katika hii kaunti ya Isiolo tuko tu hali ya hivi, hakuna msaada. Ile msaada tunapata ni kidogo, hiyo ya national government. Tunaomba waendelee kutuunga mkono.
So we are congregated here to discuss matters of interest to these counties, that is Tana River, Isiolo and Marsabit, and we have taken position on a few issues today. The first being matters to do with land. Land is a very sensitive matter, especially in pastoralist communities like ourselves, and we want to appeal to national government. When they are dealing with the issues of land, members of the public must be involved. Indeed, as provided for in our constitution, public participation must be done thoroughly so that there is approval for any decision to be made matters land. The current Gazette notice to do with Isiolo, as far as adjudication of land is concerned, legal notice number 150.
150.
We in particular are very concerned the manner in which that legal notice was done. No public participation was done. The leadership is in the dark, and what is contained therein is not taking into consideration the interest of the local people. So what the leaders are appealing is that that legal notice be revoked and adequate public participation be done so that there will be approval from the public. These leaders have agreed, and we had a cultural night last night, and of course a few days before, as Kenyans will remember, we did another cultural week, which is normally annual in Marsabit. Through these cultural activities, we wish to enhance cohesion and unity among the communities of our team counties and indeed in the rest of the country. We want to appeal to our people to ensure that they embrace diversity, unity in diversity, so that they coexist peacefully for any meaningful development to be achieved. The leadership here is committed to peaceful coexistence of our communities and will work round the clock together so that we preach peace and enhance unity and prosperity among team counties. Finally, matters of national interest, we wish to make our stand known very clearly that as far as BBI is concerned, Building Bridges Initiative, we want to make it very clear That team counties do support 100% the provisions in the document which has been handed over to Kenyans at Bomas by Honorable Yusuf Haji and his team, when His Excellency the President called the nation and discussed the document. We have gone through the document, we have discussed, and we have seen it is good for cohesion of the nation. We have seen resources are devolved further from the current 15% to 35 to about 45%, which is a good thing that if implemented will spur development in the whole country and specifically our region, which has been lagging behind for many, many years. Therefore, our stand is we support the document and we congratulate His Excellency the President for his able leadership, who have had this vision for the country, and we believe this document is very unifying, and therefore we support 100%.
Because the real story can disappear.
Yes.